Tuache kuzoea matatizo ya watu. Imekuwa kasumba sasa, mtu yuko ofisini, yuko ofisi ya umma, analetewa kero, anapokea kama salamu tu, anaendelea na shughuli nyingine. Haya si malengo ya uanzishwaji wa ofisi za umma. Tumegatua madaraka, tukatengeneza ofisi kila eneo walipo wananchi. Lengo lake ni wananchi wapate ufumbuzi wa kero zao karibu na walipo. Hatukuanzisha ofisi nyingi ili tugawane vyeo. Tulianzisha ofisi nyingi kila eneo, wananchi wapate ufumbuzi wa mambo yao pale pale walipo. Tuna viongozi kwenye vijiji, tuna viongozi kwenye kata, tuna viongozi vitongoji, tuna viongozi kwenye tarafa, tuna viongozi kwenye wilaya, tuna viongozi kwenye mikoa. Tunaachaje mwananchi mpaka akamtafute rais jambo la ardhi, jambo la shamba, bibi mzee, tunatakaje aende kufuatilia makao makuu Dodoma? Tunapokea, tukishamaliza kupokea tunaendelea na shughuli zingine. Sasa nimesema kuanzia mwezi ujao tutaanza kupimana kwa jedwali. Kila mmoja tuone alipokea kitu gani kutoka kwa mwananchi na alikifanyia nini kile alichopelekewa. Huu utaratibu wa kuwa na orodha wingi wa ofisi na watumishi, alafu wananchi wanakosa msaada kwa popote wanapokwenda, haitusaidii. Na wananchi mkienda kwenye ofisi yoyote ya umma, andika na majina kwamba nimefika ofisi hii, andika na kero ulioipeleka. Usiposikilizwa, weka kwenye kumbukumbu, nenda na ofisi inayofuata. Tunataka kukomesha utaratibu huu wa kuwa na ofisi zinafahamu wananchi tu kama mnafuata michango, ndio mnajua hapa pana mkazi, hapa anakaa hapa. Ndio tunataka kila mtu awajibike. Nimepita katika baadhi ya maeneo, tuna serikali ya kijiji, tuna mtendaji wa kijiji, tuna mtendaji wa kata, wanatembea na mihuri tu kuuza maeneo, kirushwa rushwa, rushwa rushwa, fujo kila eneo, rushwa tupu. Nilipita mkoa mmoja, nikamwambia mkuu wa mkoa, nenda fukuza hiyo serikali yote, chukua na mihuri hiyo uanze upya hapo. Hatuwezi tukawa na uongozi unaosababisha matatizo kwa wananchi. Mnatembea na mihuri, mnauza maeneo kinyemela, mnasababisha migogoro. Hatuwezi tukawa na utaratibu wa aina hii. Tunataka haya mambo yatatuliwe. Sasa naelekeza kwa ngazi za vijiji, mna mashamba, mnawajua na wamiliki, mnawajua muhusika. Wengine ni kero za kishamba shamba tu za kizamani. Shamba, mwenye shamba anajulikana, baba anafariki, mama na watoto yupo, eti shemeji ameenda kuchukua. Haya mambo ya kishamba ya zamani haya. Tunasumbuana bure. Watu wa aina hiyo wanaofanya ukorofi, wala msiwasumbue watu wenye haki zao. Akitokea wa aina hiyo ni mwizi kama mwizi mwingine, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kamata, weka ndani. Watu wasio na adabu tuwafundishe adabu. Naanza kusumbua sumbua watu, wanaacha kufanya shughuli za uzalishaji kwa mambo ambayo yako wazi, wanataka wakajifichie kwenye kichaka cha sheria. Wanajua anatoka mbali kule, tutampeleka kesi, tutapeleka kesi mbali kule, ataishiwa nauli. Haya hayakubaliki.
Wengine wanapewa kazi na serikali, anaajiri vibarua, anaajiri mafundi, yeye analipwa fedha na serikali, halafu yeye hawalipi wale aliyowapa kazi. Wanaendelea kunungunika, wanaendelea kuhangaika, waliacha kazi, wamefanya kazi hiyo, hawalipi. Anadunda mkanda nje kwa fedha ambazo wamewaibia wenzake na serikali imeshalipa. Hawa wala msiwacheleweshe. Kamateni, mnaweka ndani, asiwe huru mpaka awalipe wenzake haki yao. Anaitukanisha serikali kwa jambo ambalo serikali ishalipa.
Mm.
Haya ni mambo ambayo hayakubaliki.
Eh,
Ndio. Lakini mpaka na ofisi za umma wengine, nilipita pale mkoa mmoja, fundi amejenga matundu ya vyoo 21.
Amenipigia hapa, amenitafuta
Wamepokea matundu ya vyoo wanatumia miaka 5 hawajamlipa milioni 2.
nisaidie
Halmashauri gani inayoshindwa kupata milioni 2 za mwananchi wa kawaida?
na vizuri sasa ndo
Mwananchi mpaka kauza ng'ombe wake, mpaka ndoa yake imeingia matatizoni, sisi tunadunda na mradi tumepokea. Nikawaambia hii hatusubiri serikali, mlipe hapa hapa.
hiyo
Sasa nilipita na kwingine jana huku, 200,000. Mama lishe 200,000, anadaije mama lishe? Anadaije halmashauri 200,000?
Mm.
Anadaije mama lishe 500,000? Kwa sababu tunalipwa mishahara, tunaona hiyo sio fedha.
Naipiga simu naipiga simu amepokea baboni.
Mwananchi anahangaika, anahangaika kila ofisi anayokwenda, mnasema atatufanya nini?
Anapigia
Sasa niwaambieni wanyonge, wa kuwafanya nini nimeshakuja. Akitokea mtu wa aina hiyo,
ametoa
cha kuwafanya kipo. Lazima tuheshimu mitaji ya watu. Ndio. Lazima tuheshimu mitaji ya watu. Lazima tuheshimu kazi za watu. Wewe unaona anatembea tembea na sahani na sinia na bakuli, hiyo ndo ofisi yake, ni mtaji wake. Nimeona na maeneo mengine, nimetajiwa leo kule Serengeti. Nimemwambia waziri wa kilimo awaambie wale ambao serikali imeshalipa fedha ya mradi, wao wametokomea na fedha, hawajawalipa waliofanya kazi hiyo. Wajisalimishe, wawatafute, walipe mapema. Hatuwezi tukaendelea kuwa na uholela holela huu kwamba mtu akishajiona ana fedha, ana nguvu, ana mamlaka, anacheza cheza na haki za wengine. Hii haikubaliki. Sasa hivi nawaambia tu, sasa hivi nimekuwa nikiwaambia tu mlipe pale pale kama nilivyofanya pale. Baada ya hapo tutaanza kuchukua na hatua za kisheria na za kinidhamu. Kama unashindwa kulipa hata mama lishe, tutakupima kama unastahili kuendelea kuwa kwenye ofisi ya umma. Unapokeaje mradi? Unapokeaje mradi? Halafu unaacha mama lishe mpaka wakimbizane polisi, mpaka anashtakiwa polisi,
Shikamoo mama.
anakimbizwa kwenye mikopo kama mama alivyosema.
Habari
Haya hayakubaliki. Lakini pia nimepita katika baadhi ya maeneo.
Vipi wewe na mguu wako?
Nimepita katika baadhi ya maeneo. Watu mmeomba wenyewe fedha ya mradi. Mheshimiwa Rais kaleta fedha ya mradi, halafu mradi haukamiliki na fedha zilishakuja.
Saa 11 nimewapigia, baadaye nipigie ile kwa Mbinga.
Visingizio kila siku. Na mkitaka kuibia wananchi mnaweka Vingereza extension, adjustment. Fedha mliomba wenyewe.
Eh, washashuka gari.
Mmeomba wenyewe fedha ya jengo. Nimepita Kalambo pale, mmeletewa fedha kama mlivyoomba, zaidi ya bilioni 4.
Washafika japo eti usiku alifanya.
Mmejenga majengo mawili hayapo. Naleta Vingereza Vingereza hapa. Mliomba wenyewe na BOQ mmetengeneza wenyewe. Rais alichofanya ni kuleta fedha mlizoomba.
Nimebewa tu panadol cha panadol.
Majengo mengine yako wapi? Sasa nimeelekeza kamanda wa TAKUKURU, Fanya uchunguzi kifaa hadi kifaa na bei zao.
Kunywa mwenyewe mbinde.
Ikishakamilika taarifa hiyo nipate ili niweze kuchukua hatua. Hatuwezi tukawa tunampa mama kazi ya kutafuta fedha alafu huku mchwa wao wananawili tu huku. Haikubaliki hiyo.
Oh,
Na haya mambo hatutakuwa na mchezo nayo na wala hatutaonea mtu.
ndiye nzamu kutupa.
Lakini yeyote anayegusa mali ya umma lazima akutane na moto. Nimepita pale mkoa mmoja, nimekuta wilaya fedha bila aibu, fedha ya mradi wa maendeleo zaidi ya milioni 300 watu wamelipana posho
Ndi mbona hakuna mtu yoyote uliyemwamsha?
na mishahara wanayo. Namshukuru waziri, nilimwambia pale nenda kafyeke wote, wilaya ianze upya. Hatuwezi tukawa na watu hawana aibu, hawaogopi mali ya umma. Wengine nikapita pale mkoa mwingine wamelipana fedha ya mradi wa maendeleo, wamesikia ziara haraka haraka wanaenda kurudisha fedha kwenye akaunti. Haisaidii. Hatuwezi tukaendekeza utaratibu kwamba tusipowaona mtuibie, tukiwaona mturudishie. Huo ni wizi. Sasa na wale nimesema hatua za kinidhamu zichukuliwe. Sasa hata hapa nilielekeza kwenye ujenzi wa shule ya wasichana ya Rukwa, bei zimeongezwa, bidhaa zimenunuliwa, bei zimepandishwa pandishwa, fedha hazijatosha.
Majani
Ujenzi wa shule ya sekondari Mzindakaya, ukaguzi umeendelea, umebaini viashiria vya rushwa.
kuchelewa.
Kamanda, kagueni mpate taarifa ya mwisho. Maeneo mengine
Amejitahidi.
mmetumia
Vipi kahawa huko bado?
mkandarasi ambaye yeye
Watano watano itakuwa ni
ndio mtumishi wa kitengo cha fedha, kwamba anapokea fedha anapeleka dukani kwake, fedha anapokea za serikali na bei anapanga yeye mwenyewe, anajilipa fedha ya serikali. Hii na yenyewe kamilisheni, niipate taarifa kamili ya bei zilizopanda ili iweze kusaidia kwenye hatua za kuchukua.
Kabla huo mwezi wa tano mwishoni au wa sita nije
Hatuwezi tukaendelea na mambo ya aina hii. Kwa hiyo.